Waasi wa M23 wakana kuungwa mkono na nchi ya Rwanda. Rais wa kundi la waasi wa M23 Bertrand Bisimwa amewataka waandishi wa habari waache kusambaza kile alichokiita ni uzushi kuwa M23 inaungwa mkono na Rwanda, akisema hizo ni propaganda za viongozi wa DRC Congo kuwalaumu Rwanda kwa makosa yao wenyewe ndani ya nchi ya Congo. Akiongea na waandishi wa habari, Bisimwa amesema Rais wa Congo Tshisekedi anapaswa kufikishwa mahakamani kwa kosa la kuwaingiza watoto wadogo kwenye vikundi vya jeshi ili washiriki vita vinavyoendelea, akisema hatua hiyo inafanya vijana wadogo wapoteze maisha. Ni taarifa kutoka nchini Rwanda. Hatimaye rais wa kundi la waasi wa M23 Bertrand Bisimwa amewataka waandishi wa habari waache kusambaza kile alichokiita uzushi kuwa M23 inaungwa mkono na Rwanda, akisema hizo ni propaganda za viongozi wa DRC kuwalaumu Rwanda kwa makosa yao wenyewe ndani ya nchi ya Kongo. Rwanda yapinga jeshi lake kushambulia raia. Serikali ya Rwanda imekanusha vikali madai yaliyoelekezwa kwa jeshi lake la RDF kuwa linawalenga raia wasio na hatia, ambapo Rwanda imesema madai hayo ambayo yametolewa katika kikao cha dharura cha Jumuiya ya Mataifa ya Afrika Kusini SADC siku ya Ijumaa hayana ukweli wowote. Wizara ya Mambo ya Nje ya Rwanda imetoa taarifa hiyo kwamba jeshi lake linalinda mipaka yake dhidi ya tishio lolote na kwamba haliwalengi raia. Na Rwanda imesisitiza kwamba tamko kwamba vikosi vya SADC vimo ndani ya DRC kutokana na mwaliko wa serikali ya DRC halina msingi wowote. Katika taarifa iliyochapishwa baada ya kikao cha Ijumaa kilichohudhuriwa pia na mwenyekiti wa asasi ya siasa, ulinzi na usalama ya Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, marais wa Jumuiya ya SADC walipendekeza kwamba kuna wasiwasi kuhusu mashambulizi ya hivi majuzi ndani ya DRC yaliyoelekezwa na jeshi la Rwanda RDF kwa ushirikiano na kundi la M23 dhidi ya vikosi vya SADC vinavyosaidiana na jeshi la Kongo katika jimbo la Kivu Kaskazini, kwamba yalilenga hadi raia. Kwa upande wake, Rwanda imesema kwamba SADC ilituma vikosi vyake chini ya mwamvuli wa operation ya kulinda amani ya SAMIDRC kwa ajili ya kupigana katika vita vya serikali ya DRC dhidi ya kile ambacho Rwanda inadai ni raia wake, ambapo Rwanda pia ilisema kwamba kikosi cha SADC kwa pamoja na jeshi la Kongo walishirikiana na jeshi la Burundi, kundi la wapiganaji wa FDLR ni mamluki kutoka barani Ulaya katika mzozo huu na hawapaswi kuwa mashabiki wa Kongo, kwani wanachangia katika matatizo ambayo yamekuwa yakitokea kwa muda wote. SADC imependekeza vikosi vyake kuendelea kuhudumu mashariki mwa DRC Congo, huku viongozi wa jumuiya hiyo wakisema kwamba jambo muhimu ya kikosi hicho kilichotumwa na DRC Mei mwaka 2023 hayajatimizwa, majeshi yake yataendelea kuhudumu katika eneo hilo. Kwa sasa ni taarifa kutoka nchini Rwanda. Hatimaye serikali ya Rwanda imekanusha vikali madai yaliyoelekezwa kwa jeshi lake la RDF kuwa linalenga raia wasio na hatia, ambapo Rwanda imesema madai hayo ambayo yametolewa katika kikao cha dharura cha Jumuiya ya Mataifa ya Afrika Kusini SADC siku ya Ijumaa hayana ukweli wowote. Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni atoa kauli Kongo na M23 waongee wamalize vita. Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni amesisitiza umuhimu wa DRC Congo kufanya mazungumzo ya amani ya moja kwa moja na kundi la waasi wa M23 ili kukomesha vita vinavyoendelea mashariki mwa Kongo. Rais Yoweri Kaguta Museveni amesema vita hivyo haviwaathiri Kongo na M23 pekee, bali hata nchi ya Uganda na eneo zima la kanda ya Afrika Mashariki. Katika hatua nyingine, Yoweri Kaguta Museveni amesema kuna umuhimu mkubwa wa kuwa na mkutano wa pamoja kati ya nchi wanachama wa SADC na East Africa Community ili kuruhusu Rwanda na Kongo zote kukutanishwa pamoja katika kujadili namna bora ya kutatua mzozo huo. Ni taarifa kutoka nchini Uganda. Hatimaye Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni amesisitiza umuhimu wa DR Congo kufanya mazungumzo ya amani ya moja kwa moja na kundi la waasi wa M23 ili kukomesha vita vinavyoendelea mashariki mwa Kongo. Paul Christian Makonda atoa kauli mgambo wakamatwe na wamtaje aliyewatuma. Mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda Ameagiza mgambo walioenda soko la Samunge jijini Arusha na kuwafanyia fujo kisha kuwanyang'anya wafanyabiashara vitu vyao wakamatwe ndani ya saa 24 kuanzia sasa, kisha wamtaje aliyewatuma kuwaonea wafanyabiashara na pia mgambo ao warudishe vitu vyote walivyochukua vya wananchi. Akiongea kwa njia ya simu, Paul Christian Makonda ameagiza pia msimamizi wa soko hilo asimamishwe kazi mara moja na mamlaka iliyompa kazi, kisha uchunguzi uanze kufanyika ili kubaini kwa nini soko hilo aliishi migogoro. RC Makonda amesema kitendo alichofanya mgambo wao kimemsikitisha. Hakuna mfanyabiashara yoyote anayepaswa kuonewa wala kuguswa ndani ya Arusha, awe mfanyakazi wa mchicha au mfanyabiashara wa nyanya, dereva, bodaboda au bajaji na wengine wote. Mkuu wa mkoa Paul Christian Makonda amesema endapo maagizo yake yasipofanyiwa kazi ndani ya saa 24, viongozi wote waliohusika na soko hilo itakula kwao na atakula nao sahani moja. Ni taarifa kutoka jijini Arusha. Hatimaye mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda ameagiza mgambo walioenda soko la Samunge jijini Arusha na kuwafanyia fujo kisha kuwanyang'anya wafanyabiashara vitu vyao wakamatwe ndani ya saa 24 kuanzia sasa, kisha wamtaje aliyowatuma kuwaonea wafanyabiashara na pia mgambo hao warudishe vitu vyote walivyochukua. Hatimaye watu wanne mbaroni kwa kutapeli wastaafu. Watu wanne wamepandishwa kizimbani katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam wakikabiliwa na mashtaka 49 yakiwemo kuongoza genge la uhalifu na utakatishaji fedha kiasi cha shilingi milioni 5 walizojipatia kwa njia ya udanganyifu. Washtakiwa katika kesi hiyo ni Eldasus Lechungula mwenye umri wa miaka 43 maarufu kama Makala, Elika Baju mwenye umri wa miaka 37 maarufu kama Babylon, Abrahamani Kalugula mwenye umri wa miaka 42 maarufu kama Obla na Eldatus Opamali mwenye umri wa miaka 22 ambao wanadaiwa kujitambulisha kuwa ni maofisa kutoka sehemu mbalimbali na kujipatia fedha kwa udanganyifu. Washtakiwa walifikishwa mahakamani Januari 31 mwaka 2025 na kusomewa mashtaka yao yanayowakabili na wakili wa serikali mwandamizi Nula Manja mbele ya hakimu mkazi mkuu Beda Nyaki. Akisoma hati ya mashtaka, wakili Manja alidai washtakiwa wao wanakabiliwa na mashtaka 49, moja likiwa ni kuongoza genge la uhalifu, 11 ya kujiwasilisha kwa utambulisho wa watu wengine, 13 ya kutumia laini ya simu zilizosajiliwa kwa majina ya watu wengine na 23 ya kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu na moja la utakatishaji fedha. Wakili Manja alidai kuwa upelelezi wa shauri hilo bado haujakamilika, hivyo aliomba mahakama ipange tarehe nyingine ya kesi kutajwa, ambapo washtakiwa walirudishwa rumande na shauri hilo liliwasilishwa hadi Februari 14 mwaka huu kwa ajili ya kutajwa tena. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye watu wanne wamepandishwa kizimbani katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam wakikabiliwa na mashtaka 49 akiwemo kuongoza genge la uhalifu na utakatishaji wa fedha kiasi cha shilingi milioni 5 walizojipatia kwa njia za udanganyifu. Hatimaye SADC na East Africa Community kukutana Dar es Salaam kujadili amani ya Kongo. Uongozi wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC na Jumuiya ya Afrika Mashariki East Africa Community kwa pamoja wamekubaliana kuungana kwa pamoja kutafuta suluhisho la kumaliza mgogoro mashariki mwa Kongo, ambapo mkutano huo wa pamoja utafanyika jijini Dar es Salaam katika tarehe ambayo itatangazwa baadaye. Mwenyekiti wa East Africa Community William Ruto na Rais wa Kenya amesema Rais wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Rwanda Paul Kagame, Rais wa Kongo DRC Felix Tshisekedi, Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa, Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni na Rais wa Somalia Hassan Mahamudu wamethibitisha kushiriki mkutano huo. Rais wa Kenya William Ruto amesema kwa kutumia jitihada za pamoja watahakikisha amani inarejea na kutawala kwenye ukanda wa Afrika Mashariki. Ni taarifa kutoka nchini Kenya. Hatimaye uongozi wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC na Jumuiya ya Afrika Mashariki East Africa Community kwa pamoja wamekubaliana kuungana na kwa pamoja kutafuta suluhisho la kumaliza mgogoro wa mashariki ya Kongo, ambapo mkutano huo pamoja utafanyika jijini Dar es Salaam katika tarehe itatangazwa baadaye.